Kadhaa yalisalia kufungwa jijini Nairobi na shughuli nyingine kukatizwa wakati wa ibada ya mazishi ya rais mstaafu Daniel Arap Moi.
Baadhi ya Wakenya ambao hawakuweza kufika katika uwanja wa Nyayo ambako ibada ilikuwa ikiendelea walisalia kufuatilia matukio kwenye runinga na wengine wakiendelea na biashara zao kama kawaida. Purity Mwambi ameandaa taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni safari yake ya mwisho duniani, safari ambayo itasalia katika historia za taifa hili, na hivyo basi utasema ni safari ambayo wengi hawangetaka kupitwa. Lakini hii sasa ni taarifa ya wale ambao hawakuhudhuria sherehe za mazishi. Mwendeshaji pikipiki Japeth Matakwa na Simon Mugu ambaye anafanya kazi ya kuchoma vyuma vya jua kali na Tobias Ochola asiyekuwa na ajira eneo la Kibra. Tulianzia eneo hili la Kamukunji Grounds hapa Kibra. Hapa tuliwapata watu wengi wakifuatilia ibada ya mazishi kwenye runinga katika mkahawa mmoja. Tobias Ochola alikuwa ni mmoja wao, na hivyo basi tukataka kujua ni kwa nini hakuelekea katika uwanja wa Nyayo. Ochola anasema hakuona sababu yoyote ya kumwomboleza hayati Rais Moi.
Mi siwezi toka hapa na naenda kuona Moi huko. Watu wenye wamekufa ni wengi, si Moi peke yake amekufa hapa Kenya. Tena si yeye peke yake ndio mtu wa kwanza kukufa kwa hii ulimwengu. Watu wamekufa wengi, si ati ni kila siku. Watoto wamekufa Kakamega wengi, mbona wako wanatupeleka huko tuende tuone watoto huko?
Lakini mwendeshaji pikipiki Japeth Matakwa hata aliweza kufika eneo la Nyayo, lakini hakuingia ndani. Biashara ilikuwa muhimu zaidi.
Natamani kuona, lakini sasa ni venye sina venye ni naweza survive. Sasa niko hapa naangalia kidogo, nafanya kazi kidogo. Ndio imefanya nimekuja mpaka hapa, but natamani kuingia, lakini sasa hii uchumi ya Kenya ni mbaya.
Katika barabara ya Jogoo, mchoma vyuma Simon Mugu mwenye umri wa miaka 52 ilikuwa ni biashara kama kawaida.
Ile shida ambapo niko naye ya kutafuta hainiruhusu nikuwe huko.
Katikati mwa jiji la Nairobi, baadhi ya maduka yalisalia kufungwa. Hata hivyo, Wakenya ambao hawakuhudhuria walimkumbuka Moi kwa njia tofauti tofauti.
Akipita kwa barabara inafungwa saa 4 asubuhi, na hata Moi atakuja kupita hata saa 12 jioni.
Barabara nyingi hata hivyo zilisalia bila shughuli nyingi jijini Nairobi. Katika eneo hili katikati mwa jiji la Nairobi, maduka yamefungwa na eneo hili kusalia mahame. Utasema ni kumbukumbu za uongozi wa Rais hayati Mzee Moi, kwani wakati wa uongozi wake pale alipokuwa akihudhuria mikutano maeneo kadhaa nchini Kenya, mambo yalikuwa hivi: kufungwa kwa maeneo ya kibiashara na vilevile shughuli zote kusimama. Kwa sasa ni kwa heri kwa mzee hayati Rais Moi. Purity Mwambia.